Asubuhi njema wanafunzi. Leo ni siku ya mtihani wa kushtukiza.
Ee mwalimu, tulikuwa hatujajiandaa.
Ndiyo maana ni wa kushtukiza. Ukijiandaa utashindwa kushtuka.
Sasa huyu mwalimu wetu ana furaha sana kutushtua kuliko kutufundisha.
Kimya wanafunzi, tuanze mtihani sasa hivi. Swali la kwanza. Eleza tofauti kati ya mbwa na mbwa mwitu.
Mbwa ni rafiki wa binadamu, lakini mbwa mwitu ni adui wa mwanafunzi.
Ha ha ha, ukiandika hivyo utapata sifuri yenye mbawa.
Said, unasema nini huko nyuma?
Nasema tu mwalimu, nilikuwa naomba mbwa mwitu aje aweke nidhamu.
Mwalimu, swali la tatu linauliza, taja viumbe wanaofanana na binadamu.
Hiyo ni dharau au sayansi?
Ni uhalisia mwalimu. Ukiona Said akilala darasani, unajua kabisa ni binadamu.
Mbona darasa hili limejaa vituko? Mimi nilipokuwa mwanafunzi nilikaa kimya.
Ndiyo maana mpaka leo bado unakaa kimya ukituona.
Sasa mtihani umeisha. Wote nje na wazazi wenu kesho.
Mwalimu, wazazi wangu wakija, wanaweza kufanya mtihani badala yangu?
Hapana. Ila naweza kuwapa swali moja. Mmewezaje kustahimili mtoto kama wewe? Haya wanafunzi, rudisheni karatasi kabla sijabadilisha mawazo.
Tusubiri kidogo mwalimu. Nataka kuandika majibu kwa ndoto yangu kwanza.